Naam, mishe ni mishe, kama kawa kama dawa. 2025 ni weka tuweke. Tumeanza time hii tunasema ni Monday to Sunday, mida yetu ile ya moto kuwaka au moto kuungua. Naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Nipo na Chaupole 121 na time hii on air tutaruka naye mkali ambaye alitrend kuanzia tarehe 1, yani aliufungua mwaka wake vizuri kabisa na saundi yake inaendelea kuwa sound ambayo ipo trending. Walio wengi wanapenda the way anavyoongea, the way anavyojiamini, yani watu wengi walivutiwa naye by the way, na huyo si mwingine ni dogo fulani hivi mwenye msuti wake, lakini pia mwenye micheni yake, micheni ya dhahabu, dhahabu za mchongo ambazo hata ukiuza hawezi kupata 200, lakini dogo anavimba nazo na anatamba nazo. Huyo ni Amani Boy, mshikaji ambaye ana mwili wa mapenzi kimbaumbao fulani ambaye upepo ukipita unapita naye. Huo ni upepo wa kisulisuli, sio upepo ambao unaufikiri. Nipo naye time hii hapa Alobo Vibes TV na tunatamba naye. Lakini pia ikiwa ni mara yako kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha unabonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Elewa kuwa zinasakwa na kutafutwa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Tuishi na Amani Boy. Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Mishe zikoje mdogo wangu?
Mishi ndo zina feli feli, ila tunazidi kukaza, tuangalie angalau kama zinaweza zikakaza na ziwe sawa.
Okay. Au sio?
Yeah, Amani Boy.
Amani Boy, star fulani hivi mwenye micheni yake.
Yeah. Yeah.
Sawa, hebu tutajie majina yako kwanza yote kamili yote.
Yeah, kwa mimi binafsi naitiwa Amani Boy aka Zombie Gino.
Okay. Okay.
Wengi zaidi wanapenda kuniita Diamond Platnumz, ila wananiita mkombozi wa mtaa.
Okay. Au sio?
Ila watani wangu zaidi wananiita Roa Menyo, ila yeah.
Ramenyo. Huko kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi wanakuita kamwili kama penzi.
Yeah, kamwili kama penzi.
Mimi ni star bro.
Yeah, mi ndo star mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Poa, kwanza natamani kujua kuhusiana na majina yote ambayo umeyataja hapo, sawa? Ushawahi kufikiria tofauti na hayo majina ambayo wanakuita sasa hivi, sawa? Usingeyapata hayo majina, jina lipi lengine ambalo natamani kulitumia tofauti na hayo?
Yeah, jina ambalo mi nataka nitumie na nzuri zaidi, lile jina la Simba.
Okay. Okay.
Yeah, jina la Simba la
Wanataka uchukue jina la Diamond liwe la kwako.
ila hivyo.
Liwe la kwako. Utaweza Amani Boy?
Mi nitaweza, maana najiamini.
Okay.
Na wanasema hivi, ukitaka usaidiwe wewe mwenyewe jisaidie kwanza, alafu ndo msaada unakuja baadaye.
Yeah. Okay. Au sio?
Yeah.
Amani Boy, ulituambia una umri wa miaka 16, si ndio?
Yeah, na umri ya miaka 16.
Sasa ulianzaje kujiamini na kutuambia kuwa huu mwili wako, kwanza suti check mabega huku, mwili umeishia hapa afu bega lipo huku. Ulianzaje kutuambia kuwa huu ndo mwili wa mapenzi, mabinti wanaopenda huu mwili wako?
Sinaona mwili mimi mwenyewe naukubali kishenzi, maana kuna wengine hata huu mwili hawajapata, alafu mwili wangu mi naona tu uko fresh, niko poa, sijapenda kunenepa.
Okay. Yeah. Okay. Uko poa. Yeah.
Yani nataka tu niishie hapa hapa, najiona Mungu hajakosea.
Au sio? Okay. Au sio?
Yeah, yeah.
Amani Boy, mwili wa mapenzi fulani hivi.
Mwili wa mapenzi fulani.
Vipi mtaani kwako, mapotabo potabo wale wanasemaje kitaani kwako?
Wapo tu vizuri, sema kuna wengine wanataka waniletee sifa mbaya, ila Mwenyezi Mungu anazidi kunipenda zaidi, anazidi kunionesha njia na nazidi kuona kama mafanikio yamekuwa karibu na Mola atazidi kunijalia.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Right. Okay.
Yeah.
Ndoto yako ni kuja kuwa nani Amani Boy?
Ndoto yangu ni kuja kuwa msanii mkubwa.
Msanii mkubwa.
Yeah.
Okay. Kwa Tanzania tu au East Africa nzima au dunia?
Nataka niwe msanii mkubwa dunia nzima.
Wa dunia nzima.
Yeah.
Mbele yako kuna vita kubwa, kuna wasanii ambao wamekutangulia. Wewe unakuja na mipango hipi au umekuja na plani zipi kuja kuwapindua ambao wamekutangulia kwenye game na kuishika hiyo namba moja ambayo unadai kuwa matamanio yako ni kuja kuwa msanii namba moja dunia nzima?
Kitu cha maana ambacho naweza nikasema ni kujizindulia kitu mpya, kitu cha kwangu mwenyewe ambacho Watu wengine watafurahia, na wakishakifurahia wataona ndicho ambacho kina ubora kuliko cha wengine.
Okay. Okay.
Yeah.
Matamanio yako yanahitaji baadhi ya watu kukusapoti ili ufike unapotamani kupafika, sawa? Maybe kwa hapa nyumbani kwetu hapa kambini kuna baadhi ya wasanii ambao ushajaribu kuwacheki kama kina Nyago, Follow, Dogo Zuu, kina Huba. Msanii yeyote tu hapa nyumbani ushawahi kumcheki labda mfanye kazi, collaboration, mambo kama haya?
Yeah, kuna msanii ambaye nishawahi kumcheki anaitwa Jogola Kambi, ila sijui yupo ipoje, yani mimi nikimpigia simu yani haeleweki, naona sasa vile namsumbua zaidi ama yani kama namkera hivi, mimi nikaamua niachane naye.
Okay. Okay.
Ila mimi natamani sana zaidi nipige hata collab na Follow na Nyago na wasanii kadha wa kadha.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Unatamani ufanye nao collaboration.
Yeah.
Endapo Nyago anatutazama time hii, unaweza ukamwambia nini?
Nyago anajua.
Okay.
Nyago anajua kweli, siwezi nikakataa.
Yeah.
Anajua.
Okay.
Ila kitu chengine, hauwezi ukamkataa mtu ajui na wewe hujatoa hata ngoma moja, hapana.
Yeah. Okay. Yeah.
Hata atoe ngoma ambayo inajulikana nyumbani kwao, mkubali tu yeye ndo anajua.
Okay.
Namkubali Nyago anajua.
Right.
Yeah.
Na akitoa nafasi labda akitamani mfanye kazi ya pamoja, upo tayari?
Ndio, niko tayari.
Upo tayari?
Niko tayari.
Amani Boy.
Yeah, man.
Ma?
AKA Zombie Gino. Ukipenda uniite Diamond is Platinum, mzee wa kazi.
Au sio? Mzee wa kazi.
Mwili wa mapenzi.
Mwili wa mapenzi.
Yeah.
Leo vipi babu hajakupa kofia?
Si unajua tena babu anazingua eti, oh, mimi sijapata kamnyweso ndo maana hapa paka nilete kamnyweso.
Yeah, okay.
Sasa mimi naona hapana.
Okay.
Acha tu nikaangalia kaka demu, maana time namvizia vizia kademu fulani hivi kamanzi manzi.
Sasa wewe una miaka 16 Amani Boy, umeanza kuingia kwenye mahusiano, utatoboa kweli kwenye safari ya muziki mdogo wangu? Mahusiano na muziki ni vitu viwili haviendani.
Ya, si ni kujifunza funza, tunajifunza.
Wewe unatakiwa achane na mahusiano kwanza, piga daftari alafu focus kwenye ndoto.
Ndio, ile unajua, ila tunajifunza. Wanakuambia hivi, kitu kabla hujakianza kuna mafunzo kwanza yanakuja.
Yeah.
Na hayo mafunzo ndo na mimi napitia kwanza.
Okay. Bado najifundisha.
Najifundisha.
Kuwepo kwenye mahusiano kunahitaji nini na nini?
Yeah.
Mahusiano sasa hivi ni pesa mdogo.
Najua hilo.
Tafuta hela mdogo wangu.
Ndo hivyo.
Amani Boy.
Ndo mimi.
Leo naona umekuja na chain ya WCB kabisa.
Yeah, hii chain yani
Ila ya mchongo hiyo mdogo wangu.
sawa, nimekubali ya mchongo, ila lazima iwe.
Okay. Au
Mimi star mkubwa siwezi nikatembea na bila chain vibe hivi.
bila cheni nini? Unyama unakuwa ni mwingi.
Si unajua tena nimejipatia jina star mkubwa ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo inabidi jina lake liheshimishwe.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Micheni fulani, mizigo shingoni, mtoko fulani hivi.
Yeah.
Au sio?
Ndo hivyo.
Amani Boy.
Yeah, man boy.
Poa. Na kwa kumalizia kabisa, na labda una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV au watu wote ambao wanatutazama time hii kupitia Alobo Vibes TV?
Mi kitu ambacho nitakachowaambia, mzidi kunisapoti na kusupport Alobo Vibe TV.
Okay. Yeah. Alobo Vibe TV. Okay.
Yeah. Alafu kitu chengine, tusichukiane.
Yeah. Yeah.
Maisha ujue ambaye atakaye kusaidia na ambaye asiyo kuja kusaidia.
Okay.
Kwa hiyo tusaidiane kwa hilo, ndugu wapendwa.
Yeah. Okay. Okay.
Nawapenda na nyinyi mnipende.
Asante sana.
Yeah.
Ila kwa kumalizia, Amani Boy, achana na wanawake. We bado ni mdogo sana, umri wa miaka 16 hujakuruhusu. Bado miaka mingapi? Miwili. Subiri 18 kukuja.
Yeah, hicho nakubali, ila sasa ni mafunzo, tunapitia tu mafunzo kidogo kidogo tu. Sio kwamba tunazidi, ila ni mafunzo.
Yeah, okay.
Ni mafunzo ambayo tunaopitia.
Lakini hii itakusaidia sana, achana na mahusiano.
Ndio, nimeshaachana nayo ila
Yeah. Au sio? Watoto ndo wanakuja.
yeah.
Watoto wanakuja wenyewe kwa Amani Boy.
Yeah.
Achana na hayo mambo mdogo wangu. Bwana, mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye interview nilikuwa na mdogo wangu ambaye ni Amani Boy. Huyu ni star fulani hivi, mnyama fulani, mwenye micheni cheni, kitoko nini kama kawaida, lakini pia na mguu mkali, kutoka kwa W underscore.
Pambakali.tz. Au washikaji wamemdhamini mdogo wangu ambaye ni Amani Boy raba fulani hivi. Au washikaji wana bei za mbinguni. Raba yote ambayo utataka utaipata, iwe ni mpya au ya zamani. Na Amani Boy bwana amekwambia kuwa matamanio yake ni kuja kuwa msanii namba 1 dunia nzima. Na tukirudi nyuma kidogo, Diamond Platnumz alituambia kuwa anatamani kuwa bilionea au tajiri wa kwanza dunia nzima. Watu wengi walimcheka na wakamdharau. Lakini pia Amani Boy leo ametuambia kuwa matamanio yake ni kuwa msanii mkubwa dunia nzima. Na kwa hapa nyumbani kwetu anatamani aanze na Nyago. Anakuambia kuwa anamkubali sana Nyago na anatamani kufanya kazi na NyagoMan aka Bero. Naitwa Mwanamboka, hii ni Alobo Vibes TV, behind the camera nipo na Chaupole 121. Maoni yako hapo sehemu ya comment, share nasi, ongea neno lolote kuhusu kijana wetu huyu. Huyu hapa sasa hivi tunamuita ni trending boy. Mwenye mwili wa mapenzi, kimbaombao fulani hivi ambaye anajiamini na confidence yake ya kinamna fulani, lakini pia alituambia kuwa ni mchanaji mzuri, anachana nini mistari, naamini tarehe 1 ile tulimsikiliza na kusikia kile ambacho alituchania siku ile. Vipi leo una mstari mwingine?
Leo sijajipanga.
Hujajipanga leo?
Sijajipanga.
Matokeo wanaandika sana.
Yeah.
Tunawapenda sana. Bye bye.